Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba zimebakia siku kadha wa kadha kuweza kutamatishwa kwa dirisha dogo la usajili, dirisha ambalo lilifunguliwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 2022 na litafungwa tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2023, tukiwa tayari tushauanza mwaka wa 2023. Taarifa kubwa ni kuhusiana na wachezaji wa kimataifa ambao wanasajiliwa katika hizi timu za Tanzania. Timu za Tanzania hasa zile ambazo zinashiriki kimataifa, hapa nikizitaja timu mbili watani wa jadi, timu za Kariakoo, hapa ni Simba Sports Club lakini pia na timu ya Young African ambazo ukitazama kwa upande wa Simba, wao wanashiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika, wako hatua ya makundi na tayari makundi yao washapangiwa, na timu ya Young African ambao unaizungumzia zaidi katika habari hii, wao wakiwa katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa usajili wanaofanya sasa kwa ajili ya wachezaji wa kimataifa ni kuongeza nguvu katika kuelekea michuano hiyo ya kimataifa, ligi kuu, lakini pia pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup. Tunafahamu Yanga kwamba ndio mabingwa watetezi katika michuano ya kombe la Azam Sports, lakini pia ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu. Lakini pia kimataifa msimu uliopita hawajafanya vizuri kama ambavyo kwa kiwango hiki ambacho msimu huu wameanza wakiwa wameferi upande wa klabu bingwa, lakini wako upande wa shirikisho. Kiasi naweza kusema hadi sasa wamefika hatua ambayo msimu uliopita kimataifa hawakufanya hivyo. So kupitia dirisha dogo la usajili wanahitaji kuboresha baadhi ya maeneo ili waweze kufanya vyema kabisa. So wanazingatia sajili zao ili ziwe zenye tija kuwasaidia katika michuano inayoendelea na ijayo. Nikitazama taarifa ya usajili ambayo ninayo hapa ni kwamba Mido AS Vita afunguka kutua Yanga. Ndio taarifa kubwa ambayo ninayo kwamba Mido AS Vita afunguka kutua Yanga. Kiungo wa kimataifa wa Togo anayekipiga katika klabu ya AS Vita Marouf Tchakei, anaitwa Marouf Tchakei, Tchakei, ni kama amekubali kujiunga na klabu ya Yanga mara baada ya kuweka wazi kuwa yupo tayari kujiunga na timu hiyo kwa masharti. Sasa taarifa ndio ilivyo, yani kwamba yuko tayari kujiunga na timu hiyo kwa masharti. Unaweza kumuita Tchakei Marouf, ni Marouf Tchakei au Tchakei Marouf, yote ni majina ya mchezaji huyo. Sasa tuyasikilize masharti alafu tujue yanayoendelea. Marouf ambaye amekuwa kiungo bora wa ligi kuu ya DR Congo kwa misimu miwili mfululizo ni moja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kucheza katika eneo la kiungo wa juu, huku akiwa ana sifa za kupiga mashuti ya mbali kama ilivyokuwa kwa Feisal Salum. Tunafahamu kwamba the Zanzibar Finest kidogo hayupo sawa na Yanga kwa sasa, japo haijulikani baada ya dirisha dogo atakuwa wapi. Atabaki Yanga, kwamba atarejea, watawezana kwa yale ambayo yanadaiwa, migogoro ya kimikataba, au atatua kule ambako wengi wanakutaja. Mimi bila ya kusema, ndo mambo yalivyo. Tuendelee na habari ambayo iko mezani. Akizungumza na Champion Jumatano, kiungo huyo aliweka wazi matamanio yake ya kujiunga na timu hiyo endapo kama kila kitu kitakuwa sawa kutokana na ukubwa wa timu hiyo, ambapo anaamini kuwa kila kitu kitawezekana kwake kama tu mazungumzo yatafanyika kwa pande zote tatu. Tukisema pande zote tatu nadhani itakuwa inaeleweka zaidi. Pande zote tatu manake ni klabu yake, mchezaji na klabu ambayo anatarajia kuweza kutua. So hiyo ndio taarifa kubwa. Lakini pia akaendelea kwa kusema hivi, nimesikia juu ya Yanga kunihitaji, sijui zaidi kwa kuwa mimi kazi yangu ni kucheza. Hajui zaidi lakini anajua kazi yake ni kucheza. Na kwenye mambo ya usajili kama ambavyo unafahamu, lazima mazungumzo ya pande tatu yafanyike, kwa maana ya uongozi wangu unaonisimamia, uongozi wa timu ninayoichezea na uongozi wa timu ambayo itakuwa inanihitaji. Yanga ni timu kubwa kwa sasa, siwezi kusema kuwa kama wakinihitaji basi nitakataa, lakini kikubwa ni utaratibu Kwamba kikubwa ni taratibu zifuatwe kama ambavyo nimekuwa na utaratibu siku zote wa usajili ambavyo huwa unafanyika, alisema kiungo huyo kwamba yes, lazima taratibu zifanyike na zifuatwe ili ijulikane mambo yanakuwaje. Lakini amesema akifuatwa hatokataa, atasikiliza uongozi wake unamwambia vipi na uongozi ambako anatoka na uongozi huko ambako anatarajiwa kwenda. Ndio mchezaji ambaye anatajwa kuwa bora zaidi katika klabu ya AS Vita ya DR Congo, kwamba amekuwa kiungo bora misimu miwili, mwenye uraia wa Togo. Narudia jina lake tulijue kwa umakini kabisa. Anaitwa Marouf Tchakei. Yes, jina lake kidogo ila Tchakei linasumbua, lakini nimeweza kuitaja ipasavyo. Usajili huu ukifanikiwa ndani ya Yanga, Europa big yes au big no, share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time, bye bye.